Mambo vipi?
Eh bwana, niko poa, niambie Mula mwenyewe wa Kilindoni Media.
Ya kama kawaida, kama poa, kama poa, kama poa, tunashuhudia mtani wenu bwana Simba Sports Club anawafukuzia kwa kasi na tofauti iliyokuwepo ya sasa hivi ni gepu la pointi 4. Hii inakaa kaaje na ikiwezekana na nyinyi mshakuwa na maamuzi dabi ya mchezi?
Mimi nadhani swala kwa kutukimbizia kwa bado pointi 4, sisi kwetu hatukuwa na shida na hilo jambo. Kwa tunajua watakuja mechi zao watashinda, sababu tunajua jinsi wanavyoshinda. Wanacheza katika viwanja kijua wao. Sisi hatuna pressure na ushindi wa kwao wao. Na ndio maana tukasema sisi na tushinde mechi zetu, alafu mahesabu ya kujua nani atakuwa bingwa msimu huu yatakuja katika michezo ya mwisho. Kwa hiyo wacheze mechi zao washinde. Sisi kwetu hatuna pressure yoyote, kilichobaki mechi zetu tatu zilizobaki kuhakikisha tunashinda ili tuwe mabingwa mshindi.
Swali linakuja na linaleta ugumu na ukakasi ni wapi? Swali watu walio wengi wanauliza, bodi ya ligi ambayo mnaikana na kuikataa sasa hivi ambayo haifai, lakini kuna michezo bado mnaendelea kucheza na hii michezo yote bado inasimamiwa na bodi ya ligi. Hapa pamekaaje kaaje?
Mimi nadhani uongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga hawana andiko ambalo wameliandika kwamba wamegomea kucheza ligi kuu ya NBC. Wao wamesema wanachokigomea wao ni mchezo namba 184, kanuni zake zimekiukwa. Hakuna taarifa ya Yanga ambapo iliposema hawachezi ligi ya NBC. Kwanza hapo tumuelewe kitu kimoja.
Lakini swali,
Sisi tumesema hatuchezi mchezo wa namba 184 mpaka pale bodi ya ligi na shirikisho la mpira litapokuja kusema ule mchezo ulivunjwa kwa sababu gani, na kama sababu zilikuwa kwetu sisi Yanga ama kwa mwingine wote. Kama sababu za kwetu sisi Yanga tuadhibiwe kama kanuni zinavyosema, lakini ukituambia tusema tumebadilisha mchezo kwa usalama, sisi hapo ndipo tunataka majibu ya mchezo namba 184. Hakuna kiongozi wa Yanga, hakuna mwanachama wa Yanga aliyosema kwamba atagomea ligi kuu ya NBC, isipokuwa wao walivyokaandika barua yao kwamba hawatocheza mchezo wa namba 184. Kuna kiongozi wake Princess Magoli aliandika kabisa, hatutocheza ligi mpaka tupate majibu kwa tulizuiliwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo maswali haya kama mtoke haya mkawaulize wale ambao wao wanashadadia huu mchezo ucheze. Sisi tumegomea mchezo namba 184. Hakuna barua ambayo tumegomea ligi ya NBC wala mchezo wa CRDB. Alete maswali.
kama umegomea mchezo namba 184 ambao ulikuwa unahusisha dabi ya Simba na Yanga tarehe 8, so swali linakuja hapo hapo, kuna vipengele wamesikika baadhi ya mashabiki na viongozi wakitaka watu wa bodi ya ligi wawajibike, kuwajibika kwao kwa sababu inaonekana wao wanagairisha dabi. Sio mara ya kwanza, ni mara ya pili mfululizo inaonekana kwamba dabi inagairishwa pasipo na sababu za msingi.
Mimi nadhani ukitaka kutuelewa sisi Yanga tunamaanisha nini, tunamaanisha kanuni zifanyiwe kazi, kwa sababu hata ukisema mchezo ambao Yanga tuliondoka uwanjani, sisi tulisimamia kanuni hiyo hiyo. Mchezo ulikuwa uchezwe saa 11, ukasogezwa mchezo mbele ndani ya siku ile ile moja. Yanga akasema tusimamie kanuni. Kama kanuni hazisimamiwi, sio mchezo hatuchezi. Tunaelewa? Na maana sisi kama Yanga hakuna sehemu ambapo tuligoma kucheza mechi kwa kuisigina kanuni. Kila mchezo ambao tuliogoma Yanga ni kusimamia kanuni za ligi kuu zifanye kazi. Sasa ndio tukasema hivi, kanuni ya NBC ya ligi kuu ya Tanzania bara na daraja la kwanza ambayo inasema hivi, mwenyeji endapo hajamruhusu mgeni wake kufanya mazoezi, anatakiwa mwenyeji aadhibiwe kwa faini ya milioni 5. Sawa. Cha ajabu ambacho kilichotokea kwenye bodi ya ligi, baada ya kuona ule mchezo wa Simba barua yao hakusema kuna usalama. Wao walisema tumeziwiwa kufanya mazoezi. Kama tulizuiwa kufanya mazoezi maana yake ni nini? Mchezo utakiwa ucheze, Yanga iadhibiwe kutokana wamefanya wapinzani wasifanye nini? Wasifanye mazoezi. Lakini bodi ya ligi ikatoka mbele kaja kusema mchezo haupo. Na ndio hapo Yanga tunapotaka sisi watuambie kwa nini ule mchezo aliuhairisha na sababu gani ule mchezo aliuhairisha. Kama hiyo sababu itakuwa na mashiko kwa Yanga, si dabi tunacheza. Hapo sio kama sisi tunaogopa Simba, sasa tuogope Simba. Sisi tunataka tusimamie mpira nchini, nilikwambia ili mpira nchi unyooke, lazima itokee klabu moja kubwa isimame, iangalie kabisa hapa kanuni imesiginwa, ili bodi ya ligi TFF iwe funzo kwa mwaka mwingine. Hata kama sisi Yanga tukileta blanda, mpinzani apewe kile ambacho anastahili. Kwa sababu nikwambie Mula, hakuna nchi akaja kusema azinyooshe kanuni Singida, azinyooshe kanuni Mtibwa. Hilo jambo alipo. Wewe mwenyewe unaona kwa ligi yetu zilipo, timu kubwa ndizo ambazo zenye nguvu, zenye power, zina mashabiki, zina watu. Sisi tunasema kabisa tuko tayari kuhakikisha kanuni za ligi kuu za NBC zinafanyiwa kazi, na bila kufanya hivyo kanuni za ligi kuu hazitofanyiwa kazi.
Kama wanavyosema wao kwamba sisi Yanga tulishawahi kuwa wakosefu katika kanuni zao, sisi ila tujalishi kama walikosea walikosea wao. Sisi tunasimamia kanuni ya NBC kutoka ligi na 2024 na 25 ili msimu unaokuja tuwe bora zaidi. Kama Yanga watasimamia kanuni waadhibiwe.
Vilabu vyote havijaonyeshwa kama vina mashaka na bodi ya ligi kuto kusimamia kanuni, ikiwa Dar es Salaam Africans tu pamoja na mashabiki wake ndo wanaonesha wao moja kwa moja bodi ya ligi hawana imani nayo.
Vilabu vya NBC Tanzania Premiership na Championship.
Ligi na championship havijaonyeshwa kwamba vina ukakasi na kanuni,
Sasa wewe labda Mula nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe unajua kwamba ndani ya hivyo vilabu ambavyo wewe unavizungumzia 14, viongozi wao wanapenda hizo timu mbili, Simba ama Yanga.
lakini kuna vilabu vya championship na ligi daraja ya kwanza na ligi daraja la pili.
Hakuna kilabu ambayo inaongozwa mchia ambayo hakuna kiongozi anapenda Simba au Yanga. Hakuna hizo klabu. Kinachotakiwa ni uweledi tu, kwa sababu haupo Yanga, iendeshe hiyo klabu ambayo unaendesha katika misingi ya mpira. Lakini ukitoa kiongozi ambaye anaongoza timu ya daraja la kwanza, la tatu mpaka la nne, kwamba yeye anasema mimi sipendi Yanga, sipendi Simba, huo ni uongo ambao hauna lolote. Na ninakwambia tena, sisi kama Yanga tuko tayari kuhakikisha kanuni ile ilivyosiginwa pale, kama hatujapata majibu sahihi ambayo TFF na bodi ya kutulisha viongozi wa Yanga ama washabiki wa Yanga ama wanachama wa Yanga, dabi pale hakuna. Na nikwambie kuna waandishi hao kama watatu hivi wanatumika tumika, tunawasikia, oh, Yanga anaiogopa Simba, sijui TFF anaiogopa Yanga. Hilo kwetu sisi halipo. Nakwambia kabisa tumeshaamua dabi hii kutocheza, na tuonyeshe mfano kwamba ndani ya msimu mmoja kwamba Yanga iligomea mchezo, na kama kuna nafasi kwenye sisi alama wanachama na mashabiki wa Yanga tuko tayari. Wewe sio kwamba jua kwamba Yanga isha kufukuza timu mzima. Tunalijua hilo.
Inajulikana.
Inajulikana hilo kwamba sisi Yanga ndo mara nyingi tunatoa mfano ndani ya nchi hii. Kama watasimamia hapo waliposimamia, dabi hakuna.
Amuoni sasa kama mnaenda kumpoteza kiongozi wenu mkuu Engineer Hersi Said, asipopeleka timu uwanjani atafungiwa mwaka mmoja.
Kwani au Makolo alipeleka timu kwani waliandika barua tu? Kwani wao waliandika barua, kiongozi gani kafungiwa?
Amesikika kiongozi wa bodi ya ligi kiongozi wa bodi ya ligi Almas Kasongo kwamba hajapokea barua yoyote kutoka Yanga, anaona tu yeye kwenye mitandao kama wanavyoona watu wengine, official hajapokea kwamba Yanga hawachezi.
Basi asubiri tarehe 14 au tarehe 13 mwezi wa 6.
Yeah.
Kama hajapokea barua, anaona kwenye mtandao, asubiri tarehe 14 au tarehe 13 huo mwezi wa 6. Ikiwa mechi inakaribia, washafanyia matangazo, sijui adhamu nani, ndio tutapeleka barua kwamba na sisi mechi hatuchezi. Wao wamepeleka saa 8, sisi tutapeleka saa 10 ya usiku. Tunaambia dabi hatuchezi. Alafu wao wacheze. Tunataka barua, tutawapa barua. Mbona Simba alikataa kwa mdomo mechi? Si kwa barua. Tutawagea barua.
Lakini nyinyi mtakuwa hamuna minajili ya pointi ya kusema kwamba hatuchezi kwa maana gani.
Sisi tunajua sisi kama tunavyokuambia, mchezo namba 184 uliovunjika hatujapewa sababu, ndio sababu yetu sisi hiyo.
Yeah.
Yaani sisi tunashikia hapo hapo tu. Ili tucheze dabi watuambie mchezo ulivunjika kwa maslahi mapana ya nchi, kulikuwa na 1 2 3. Mechi tunacheza, lakini kama mechi hamna sababu hatuchezi mechi, hatuchezi dabi. Kama hawajatoka mbele wakazungumza kuambia Watanzania hatuchezi dabi. Alafu nakwambia kila siku Mula, sisi mashabiki wa mpira wa Tanzania ambao tunapenda hizi vilabu viwili vikubwa, japo wao wanashadadia kwamba wanataka kucheza hiyo mechi, lakini ufike wakati sisi mashabiki tuitafute thamani yetu ni nini. Kama tutashindwa kutafuta thamani yetu mashabiki na wanachama wa mpira, tunakwenda kupotea. Kwa sababu gani? Katika ile mechi ambao walioathirika sio bodi ya ligi, sawa, walioathirika ni Watanzania ambao walikata tiketi, ambao walikuja Bongo. Mfano mfupi, sisi Yanga tulipoteza mwanachama wetu katika namba 184 ambaye toka Mbeya akaja Benjamin Mkapa, uwanja umefungwa, amesimama kwenye zile nguzo, bahati mbaya imepiga shoti ya umeme kafariki. Mtu ambaye ametoka kwao Mbeya akiwa anaongea na familia yake kuja kuangalia mechi, anarudi nyumbani kwao yupo kwenye sanduku la jeneza. Wewe unatemegea nini? Maana yake lazima sisi watu wa mpira tukae tujiheshimishe wenyewe. Na hata sisi wana Yanga, ikitokea labda viongozi wetu wakazidiwa, ukasema labda wamezidiwa, sisi tusiwe wanyonge, tuambie viongozi wetu mwaka mmoja kitu gani? Katika miaka waliokuwa nayo nchini, miaka 29, 30 mpaka 40, umeshaiongoza Yanga miaka 4, miaka mmoja kitu gani? Tunakaa chini wacheze ligi, tutarudi kuja kucheza ligi sababu tuna timu kubwa. Lakini sisi tukae tuone, tuache kuonyesha mpira waliposema oh, atafungiwa atafungiwa atafungiwa.
Inaonekana ile nafasi aliyokuwa na injinia pale Kafu ya kuwa rais wa vilabu barani Afrika, kama kuna watu inawachanganya hivi.
Fungiwa nini? Hiyo ndo shida. Na kuna baadhi ya waandishi wanatumika katika engo hiyo. Yaani kuna waandishi kama wanatumika kwenye hizo. Yaani wewe unataka kujua kwamba Yanga wamesimamia sehemu moja, angalia nyinyi waandishi, kwa sababu nyinyi ambao mnaangalia mitandao mnapata habari. Waandishi ambao wanasimamia lile jambo ni wako watatu tu.
Wako watatu tu waliokuambia mechi Yanga wakacheza. Lakini Watanzania nusu ya watu ambao wanafuatilia mpira ukitoa hao makolo ambao wanasema wao wako sahihi kucheza hiyo mechi, wote wanakuambia mechi isicheze mpaka tupate majibu, kwa sababu uchunguzi ujulikane. Unatupaje mechi bila kutupa uchunguzi? Tupe kwanza mechi ivunjike kwa sababu gani? Alafu baadaye hapo ndio tuambie tucheze mechi. Sisi hatuogopi kucheza na makolo. Sisi tuko tayari kucheza na makolo na tunawafunga wale. Hawana timu sisi wala kutufunga. Mimi nakwambia mule.
Imesikika lakini kauli ya rais wa shirikisho akiwa Dodoma, baadhi ya watu wakiongea nao, akisema kwamba ililazimika wapange tarehe ya dabi huku wakisubiri majibu ya uchunguzi kwa sababu uchunguzi haujulikani utaisha lini.
Kwa hiyo sisi Yanga tucheze hivyo katika tucheze hivyo hivyo.
Katika hiyo hiyo sintofahamu.
Katika sisi tufahamu ile klabu ya mpira Yanga inaongozwa na hata ile timu ya watu.
Kama uchunguzi utaisha mwakani je?
Basi wao ndio watajua, sisi hatuchezi mchezo huo. Wao wataka kujua Mungu, tuombe Mwenyezi Mungu Bwana Mula atuweke, kwa sababu mwezi wa 6 tarehe 15 ni mbali sana. Tunaweza tukafa tukasaulika hapa duniani kwamba kulikuwa na mtu ana watu fulani fulani. Kwa hiyo tuombe uhai tufike tarehe 15. Na TFF na bodi ya ligi hawajatoa majibu kwa nini waligairisha mechi. Utakuja kujua kwamba viongozi wa Yanga na wanachama wake walikuwa wanachokiongea kiko sahihi, wamepeleka timu kama kanuni yako kuja kunyang'anywa alama 3 baada ya mchezo 15. Sisi Yanga wenyewe tuko tayari. Hata tuna shida sisi. Shida nazo wao. Shida tushinda mechi zetu zilizobaki ili kama watakuwa mabingwa au makolo wanataka wawagee, lakini wakiwagea mabingwa utakaa kwenye historia. Simba alikuwa na ubingwa mwaka fulani, lakini mechi moja ya kucheza Yanga waligomea, si fresh tu. Story inakuwa imekaa hivyo. Ndio maana yake. Kama alivyokagoma wao kuna mwaka timu hawakuingiza, wakakaa wakatoa mpira wa pani wakaondoka, bado baki story. Lakini kama Yanga tunasimamia katika kile ambacho tunachokiamini ili tucheze dabi. Watuambie dabi ilivunjika kwa sababu gani? Tunacheza dabi bila shida yoyote. Nakwambia.
Mnyama anaonekana wa moto sana, ashikiki, anakusana pointi tu.
Jana ameshinda ngapi?
Wameshinda goli 5-1.
5-1. Ile timu pale kifuani na jezi gani?
Na kadi nyekundu juu.
Nauliza ile timu pale kifuani na jezi gani?
Kuna nembo ya JSM.
Je, zile tano zilizofungwa JSM hayupo au hayupo?
Yupo JSM.
Ndio nilikwambia unataka uandae timu tu. JSM sio shida, na utaka kujua hilo, wameshinda jana. Kuna mshabiki wote ambaye kutoka KMC anazungumzia JSM.
Na kadi nyekundu juu.
So hiyo tushazoea, sema mambo ya Simba. Hata ile penalti yenyewe ya utata tu ya kwanza ile. Ile refa ambayo hiyo mpira sio penalti. Unataje penalti kama ile ya kishamba?
Penati ya 13.
Ya kishamba, ile penalti ya kishamba ambayo ni ya ovyo kabisa.
Anapata mnyama.
Yaani ya ovyo kabisa. Lakini kwa sababu ndo wao ndo wameamua kushinda katika kategori hiyo, waache washinde. Lakini mimi nakwambia waache propaganda za JSM. JSM jana wameshinda goli 5 pale. Wanaisifia timu yao, wanashindwa kufahamu kwamba ile timu inasabiniwa na JSM.
Mnapata mashaka kuona penati zinavyopatikana za mnyama.
Sisi hatuna mashaka, sisi tunashinda mechi zetu.
Kwa nini mnapiga kelele sasa kuona penati kwamba mnasema sio halali?
Tunashinda mechi zetu. Mimi nasema uhalisia ambao niliouona mimi. Mimi nimeona ile penalti ambayo walitoa jana haikuwa sahihi kwa sababu yule mtu amedaivu. Kweli beka ametia mguu akagonga mpira. Hivi ndio vitu ambavyo mimi navizungumzia hivyo. Masuala ya mashaka na ushindi wao, wao washinde tu. Sisi tushinde mechi zetu, basi tunakuwa mabingwa. Kama ubingwa wa mezani atachukua wao wachukue. Lakini kutuambia sisi tuwe na mashaka na ushindi wao, hatuna mashaka na ushindi wao, washinde vile namna wanavyoona timu yao wameiandaa, wacha washinde.
Awa yupo kileleni ana goli 15 sasa hivi akiwaacha kina Clement Mzize, kina Prince Dube.
Labda nikwambie kitu kimoja, sisi hatuna process za kusema tu tutafute mfungaji bora wa kutumia kwa kulazimisha. Sio, unanielewa? Unavyomzungumzia Dube ana goli 12. Katika goli hizo 12 hana mpira wa kutenga hata huu mmoja. Tena sio kutenga kwenyewe nje ya 18 kwenye ndani ya box. Miguu ya 12 ya mtu nzima, hatuna forward aina hiyo. Tungalisema tuna mpango huu ambao eti Dube sio mfungaji bora. Ashapita huko. Kwani Yanga apata penalti ngapi anapiga Aziz Ki? Wewe unaambia Dube aweze kupress ashinde kufunga penalti au Mzize ashinde kufunga penalti. Ila sisi hatuna mpango huo. Kama wao wana mpango huo wanaona kwao bora waendelee nao. Sasa tuna mpango huo. Ikitokea amefunga magoli 15 16 kwa kutumia kupress mwenyewe apress, lakini tukae tuumize kichwa ati mfungaji bora mfungaji bora, haina maana kwetu sisi.
Umeona zile faulu za Awa?
Nasema hivi, anajitahidi katika ule uwezo ambao alomjalia Mwenyezi Mungu, sawa? Anapiga free kick safi, anafunga, unaona? Lakini bado nakuambia haimaanishi kwamba eti yule ni bora kuliko wachezaji ambao tulikuwa na sisi Yanga. Umeelewa? Unajua kuna watu wengine wanashindwa kufanya, yaani wewe ukae umfananishe, yaani umfananishe Jean Charles Ahoua na Pacome kweli au na Aziz Ki kweli? Ila kwa sababu ndio mpira wetu wa Tanzania, waandishi wetu wa Kitanzania, leo anasema hili, kesho anasema hili, leo anasema hili, kesho anasema hili. Tuache wamsifie, Tutaangalia msimu unataka kuisha.
Anaonekana kabisa ana viashiria vya kuwa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu msimu wa 2024-25.
Kwani ndio kwa mfano amekuwa MVP wa NBC 2025 ndio kinakuwa nini?
Ahwa, si ndo atakuwa mchezaji bora kuliko kwa zidi wote.
Wache awe. Kwani akiwa ndo nini? Kwenye timu inayoongezea nini? Kwa mfano kama tushakuwa na MVP mwaka jana, vidudu zetu tumechukua, vimetuongezea nini? Vimetuongezea alama gani? Ile ni vitu vya kawaida kwenye mpira, vinakuja furuku mwaka mmoja, unaweza kusikia. Hakuna ambayo hata Ulaya unaona miaka miwili mfululizo na kwa ubora huo huo. Hiyo vitu vinakuja, mwaka anachukua huyu, mwaka anachukua huyu, anachukua huyu, anachukua ndio mpira. Amechukua Bangala akatoka, kaja kuchukua Aziz Ki, leo achukue yeye, mwakani atachukua yeye. Ni vitu vya kawaida kwa mtu anayejua mpira. Hata bizo wala vinumizi kichwa wala vinumizi akili. Achukue MVP afanye nini? Kwangu mimi sio shida yangu. Mimi sioni tatizo. Kama wao ndo mafanikio yao, basi waache wachukue wafanye mafanikio yao.
Max Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua washakata ngebe, masuala ya kuondoka tena basi wanaendelea kusalia Jangwani.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja Mula, katika timu ambayo sisi tunaenda wachezaji sasa hivi, wewe hakuna mchezaji ambaye anaambiwa acheza Yanga akasema mimi naondoka. Labda apate ofa kwenye zile nchi ambazo timu zile ambazo ni kubwa kupeleka kama National Ahli, anaweza kusema mimi naenda National Ahli. Mamelodi Sundowns anaweza kusema mimi naenda Sundowns. Lakini katika timu za katikati hapa sisi tumetengeza ubora wa viongozi ambao wanajua kuishi na wachezaji. Umeelewa? Sisi wenyewe mashabiki tunajua kuwaenda wachezaji wetu. Kwa hiyo anakuta mtu kama anapata ofa katika timu ambazo za kawaida kawaida tu hizi, hawezi kuondoka Yanga. Hata aambie bwana, mimi maslahi yangu niwekeni hapa, kama inawezekana niwekeni, mimi nabaki. Tunashukuru Mwenyezi Mungu uwezo wa kuwabakisha wachezaji kwa pesa zile wanazotaka tunazo. Kwa hiyo tuseme tu yule ambaye ataondoka Yanga, basi viongozi na mchezaji wameliziana. Lakini kama anaendelea kubaki Yanga, atabaki.
Muko tayari kwa dili la Elie Mpanzu Kibisawala?
La dili la yaani elimu panzo yani kivipi yani?
Inaonekana wananchi wanammezea mate sana.
Wapo la, sio mimi, labda kuna wachezaji ambao kuna watu ambao wanameza.
Juu juu uongozi wenu una data na Kibisawala.
Mimi sidhani kitu kama hicho. Mimi sidhani kitu kama hicho. Ndio kuambia hapa. Kakuta ligi iko mwishoni, ngoja tuanze naye msimu, tutakuja kuongea tena kuulizana yupo au hayupo nchi hii. Hii ni vitu vya kawaida tu bwana Mula. Miezi 6 na mwaka mzima vitu vile tofauti. Huu ili dirisha dogo ameingia, amekimbia kimbia, ameonekana bora. Kwa tuanze naye msimu unaokuja watu wanaanza kujitafuta pale. Sasa hivi unajua mtu anajua mimi sishuki daraja. Hivi wewe yaani sijui nisemeje. Yaani timu zinacheza, yaani timu mtacheza uone kama hii timu kuna kitu inakitafuta. Yaani unaona kabisa hii timu kuna kitu inakitafuta. So watu wanachezaje mpira kama walocheza wale jana Pamba? Yaani uone kama timu sasa hivi inashambulia, muda hii inasiwia. Yaani unaona kabisa kwamba wameingia kama nilivyokuambia leo Simba na Yanga ule. Kama unakumbuka mara kwanza walilalamika, oh, viongozi wa Yanga sijui Pamba na ikaza Yanga. Inaonekana mechi ya jana ile viongozi wa Pamba wameachiwa mechi yao ili wacheze na timu yao. Sababu siwezi kuamini kama timu kama ina professional inacheza mpira laini kama ule. Ndio ninavyokuambia kwenye hizi timu kuna viongozi ambao wanapenda Simba wanapenda Yanga. Ili hizi timu ziwe bora, viongozi waendelee kupenda timu zao za Simba na Yanga, lakini wakuwa kwenye zile timu wasimamie uweledi. Hata kama kiongozi unapenda Yanga, lakini inapokuja swala la timu yako unayoiongoza, hakikisha inapambana inapata alama 3. Sababu mwisho wa siku unatengeneza CV yako, unakuwa bora. Sio CV huyu na CV ya uongozi eti mpaka kaongoze Yanga kaongoze Simba. Wewe unaweza kupata timu, unaweza kupata mafanikio ukiwa timu hizo ndogo ambazo ulizokuwa nazo. Mfano mfupi, umeona mechi ya Tanzania juzi. Mpira ambao tulichezea sisi walitukamia sana viatu sana, lakini juzi mimi umeona mpira ambao mwepesi mwepesi, unajua humu ndani kuna usimba huko. Sasa tuwezi kufanikiwa katika mazingira hayo. Lazima tuwe na viongozi ambao wanapambana kuhakikisha huu mpira unakuwa kama huu unavyotakiwa. Ukinizungumzia kwamba eti mpira wetu unakuwa mkubwa sana, mimi nikiangalia hizi mechi za yaani hizi timu ndogo ndogo hizi zinatupa mashaka sana. Yaani mashaka mno. Yaani kwamba kama mpira kwa kukua kwa timu zile ndogo ndogo bado sana. Yaani bado inabidi tufanye kazi. Umeelewa? Tufanye kazi tuhakikishe hizi timu zinakuwa bora, ndipo ligi yetu tunasema namba 4. Hii namba 4 kwenye makaratasi tu. Hii wewe izikadi tu kuna timu inacheza mechi 4. Inacheza timu kila baada ya siku 3. Alafu hizo timu zinacheza nazo ndo zinakuwa chini eti performance. Huyu anacheza kila siku achoke, hawa wamechoka. Kwa hiyo bado nataka tupambane sana ligi yetu iwe bora. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo mlikuwa mnatamani kuona wale wakichoka.
Mpira unatakiwa uwe hivyo hivyo. Wewe Mula, nikuulize kitu kimoja. Timu ambayo inapumzika wiki mzima, wiki mbili, wachezaji ambao wapo kwenye, yaani wapo kwenye kupumzika wanafanya mazoezi ya kawaida, na timu ambayo inacheza kila baada ya siku 2. Alafu unaambia eti timu ya kila baada ya siku 2 ndio ina wachezaji wao wa moto, wanacheza wiki moja tena na kwa kawaida. Hivyo unasema hapo kuna timu bora za ligi kuu hapo. Baada ya siku 3 mnacheza. Baada ya mnacheza. Inatakiwa je timu ambazo hata kama nyinyi mnaonyesha muonyesho kwamba sisi tunaweza. Kwa sababu gani? Soma siala ujue ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mechi.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu mechi. Kwenye ligi ambayo ina timu zao ambazo kweli kama wale ndo nani wale KMC juzi wanasema tumekuja Dar es Salaam kuokoa mpira wa Tanzania. Wanasema oh, kwa maslahi mapana tumewahurumia Simba kwa sababu wanakwenda kimataifa. Hivyo unapoangalia pale kuna mechi.
Kuna undugu,
Pale kuna mechi unapoangalia wewe unaweza kabisa mshabiki wa mpira, unapenda mpira ambao wewe upendi Simba ukasema nikaangalia mechi ya MBC, pale kuna mechi. Kama viongozi wametoka front mbele kuambia wameshindwa kucheza mechi Tabora kwa maslahi mapana ya Simba. Na maana kesho kutwa hapa mchezaji wa Simba hata kiatu pale apigwi. Mtu ana kiatu naona anampisha ili asiumie kwa maslahi ya taifa.
ina maana tunaenda kushuhudia bao sasa.
Yaani bao kama kiongozi amekuja front anasema tumeitoa mechi Tabora kwa maslahi mapana ya Simba na maslahi mapana ya nchi. Wewe kama kiongozi utamwasisha mchezaji wako akankabe Kibu kwa nguvu, au akankabe Elio Mpanzu, au akankabe Jean Charles Ahoua kwa nguvu. Sasa tamuumiza maana yake. Akimuumiza maslahi ya nchi hapo yapo. Na kuuliza hapa sasa pale hakuna mechi.
Hakuna, lakini kwa maslahi mapana, maana Simba anaenda kushiriki mashindano ya kimataifa na yupo kwenye fainali.
Ndo maana ndo nimekuambia pale hakuna mechi. Kama viongozi wametoka fronti wamekuja kusema kwamba wameirudisha mechi Dar es Salaam kwa sababu kwa maslahi mapana ya Simba na taifa kiujumla, ndio ujue kwamba pale mechi kesho kutwa hakuna. Ina maana hata beki wa KMC ataogopa kumkata mchezaji wa Simba kwa sababu atamuumiza.
Kwa hiyo tunaenda kushuhudia kati ya kanga na kitenge.
Mimi nasema twendeni, nendeni mkaone. Mimi binafsi yangu mechi siangalii. Mimi hapa binafsi yangu mechi siangalii. Yaani katoe metono yangu au 1000 kwa baadaye nikaangalia mechi kama hii ambayo timu ishajipambanua kabisa, ipo kwa maslahi mapana ya Simba na nchi yetu, alafu unakaa unakwenda kuangalia huo mpira kweli? Labda sina kazi, nataka kazi yetu basi tenda kulala nyumbani ili tumeche. Unaangalia nini sasa? Kama timu imekuja front inasema hivyo, unaangalia nini? Timu imekuja front, msemaji wao kabisa Halibi Chukuchuku anasema, naangalia kwenye kipindi, anasema tumekuja Dar es Salaam kwa sababu maslahi mapana ya nchi yetu na Simba, kwa sababu kule Tabora tungalicheza wangalichoka kusafiri. Yaani Simba shindwa kusafiri na ndege kuja Tabora kuja Dar es Salaam ndani ya siku moja. Anasema tumekaa na viongozi wa Simba, tumeongea, tumekubaliana tucheze mechi hapa. Hapa kuna mechi hapa.
Kwa hiyo tayari makando kando washakula chao.
Ishaisha ile mechi. Ishaisha mechi, ile mechi imeisha. Alafu unaona Kaliongala wameona kumfanya, yaani ndio amefanya kunyoa Kaliongala eti kwa sababu inaonekana kuna sehemu aliwaambia hakuna mpira wa hivi. Yaani hakuna mpira wa hivi. Yaani ligi yetu namba 4 kiubora kweli barani Afrika kwa staili hii. Bado sana, bado.
Lakini nyinyi mliwasafirishaga Ndanda, kuna msimu hapa wakaja kucheza mechi Dar es Salaam mkawalipia kila kitu.
Na ndio tunayosema tu, yaani usikosa usirudie kuwakosa hata hiyo Yanga, yaani ujinga usirudie kufanya tena. Sio, unanielewa? Ili sisi mpira wetu uwe mkubwa, tusirudie rudie haya mambo. Na hata kipindi hiko nazungumza mimi sikuwa na umri niliokuwa nao, sasa hivi naongezeka umri kwenda juu. Kwa hiyo hakuna udogo unaorudi, unaenda mbele. Sawa. Hii tubadilike, tusiwe na ujinga huo kwamba kitu hiki kilifanyika mwaka fulani kifanyike mwaka huu. Huo ndio mpira unaozungumza sisi, huo sio kweli. Na ndio maana tunasema kwa mpira wa nchi yetu, hawa timu ndogo kila siku watagombea tu asishuke daraja, lakini kwa timu hizi yaani changamoto sana, changamoto sana. Mimi sijai, yaani ligi unasema namba 4 afu mnakaa mnaombana. Au kipindi kwa sababu ligi ilikuwa namba ngapi? Kipindi kwa Yanga wanaita Ndanda ilikuwa ligi namba ngapi?
Waalaikum salaam.
Mbovu tu.
Safi.
Kwa hiyo sasa hivi labda tukubali ligi ya MBC inakwenda kuisha.
Tunamalizia kipindi.
Ligi ya MBC inakwenda kuisha.
Na niko kwenye kipindi.
Naona ligi na MBC inakwenda kuisha. Tuombe Mungu ishe salama. Tujipange na msimu ujao. Kama viongozi watabaki kwa hao wao waliosema wao ndio TFF ya kwao, basi wabaki. Lakini sisi kususia ligi hatususii. Sisi tunasusia mchezo wa ligi kuu namba 184. Huo mchezo kama Yanga hatutocheza, na tumekubaliana hilo kuanzia wanachama, viongozi, mashabiki, wa bibi, mababu, hiyo mechi haipo. Kama TFF hujakuja mbele kutoa kwa nini mchezo uliahirishwa, hiyo mechi haipo. Na mimi nakwambia Azamu asipate muda wake, asipoteze muda wake akafanya matangazo sijui dabi ipo labda.
Shukrani sana.
Asante sana.